Hali gani mwanamichezo, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo wanashuhudia sisi Mpenja TV mara zote huwa tunazungumza michezo. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Niko katika uwanja huu wa Uhuru ambapo tulikuwa tukishuhudia mazoezi kwa upande wa timu ya Yanga Princess. Kuna balaa, wana hatari. Niko na mmoja wa wachezaji hapa wa Yanga Princess anaitwa Winny Kates. Nizungumze naye. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa. Nashukuru.
Mazoezi yalikuwa kwaje leo?
Yamekuwa poa, yamekuwa intense kidogo but tunang'ang'ana tu.
Unang'ang'ana?
Eh.
Tuambie, msimu unatarajia kuanza, wewe kama mchezaji umejiandaa vipi?
Tumejiandaa vizuri na tutapata matokeo mazuri.
Mtapata matokeo mazuri.
Eh.
Kwa msimu uliopita Yanga ilikosa ubingwa, msimu huu wachezaji pia mnakuwa mna malengo yao. Wewe malengo yako kwa msimu ukienda kuanza ni yapi?
Kuwa bingwa.
Yaani una maneno mengi.
Kuwa bingwa tu.
Wapo baadhi ya wachezaji ambao wameondoka Yanga Princess, wameingia wengine. Ushindani wa namba ndani ya Yanga Princess ukoje?
Siwezi kuongelea kwa wakati uliopita juu mimi sikuwa. Sasa kwa sasa hivi yani ushindani upo. Lazima kila mtu ang'ang'anie namba ndio upate. So saizi ngumu sana kupata namba, lazima ung'ang'anie na ubingwa eh.
Na ubingwa pia. Sawa, unatazama pia washindani kwa maana ya Yanga Princess washindani wake ni Simba Queens, kwa namna ambavyo wanacheza pengine unatamani kuwa vile kama ambao wao walivyo.
Mimi already niko hivyo. Wao pia mi pia ni mzuri, najiamini mwenyewe, mimi mwenyewe mzuri. Eh.
Waambie watazamaji wa Mpenja TV unacheza nafasi gani?
Nacheza namba 3.
Namba 3. Yaani full back Hatari.
Full back ndio. Ndio.
Kwa upande wa timu ya wanaume, mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Mpaka niende Kenya huko ndo nyumbani. Kuna hapa ndo nimekuja hapa juzi juzi tu, sasa sijajua kabisa.
Yaani hapo hujafuatilia?
Lakini pale Kenya kunaye Marcelo. Full back tu kama mimi. Anaitwa Eric.
Sasa mimi nakwambia yupo pale Kibwana Shomari, lakini pia wapo wengine tuna ambao ni hatari sana.
Sijaweza kuwatazama lakini nitaangalia tu, nitatafuta.
Sawa, kila
Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.